Je, mwisho lini kwa mama mjamzito kufanya tendo la ndoa katika kipindi chake cha ujauzito? Kama na wewe ulikuwa unajiuliza swali hilo, basi karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Kuhusiana, je, lini ni mwisho kufanya tendo la ndoa au mapenzi katika kipindi cha ujauzito? Kwa kweli hakuna mwisho, japo kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema au baadhi ya wataalamu wamekuwa wakisema kwamba mama mjamzito hatakiwi kuweza kufanya mapenzi miezi ya mwanzoni, mfano mwezi mmoja wa mwanzoni katika kipindi cha ujauzito au miezi miwili ya mwishoni katika kipindi cha ujauzito. Miezi miwili kabla ya mama kuweza kujifungua anatakiwa aache kufanya tendo la ndoa. Hii si kweli na hakuna ukweli wa hilo. Mama mjamzito unaweza kufanya tendo la ndoa kuanzia unapojigundua kwamba wewe ni mjamzito, miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito, miezi mitatu ya katikati mwa ujauzito na miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito. Na unaweza kuendelea kufanya tendo la ndoa mpaka unapoona umeanza kupata uchungu, kipindi ambacho unaweza ukajifungua au na kwenda hospitali kwenda kujifungua au chumba cha kujifungua ambayo tunaita leba. Kwa hiyo katika kipindi cha ujauzito, mama mjamzito, kama huna shida yoyote au kama huna sifa ambazo nitakwenda kuzitaja hapo mbele, basi unaweza ukashiriki tendo la ndoa bila wasiwasi wote, na ni muhimu kuweza kufanya kwa sababu tendo la ndoa ni muhimu kwa wanandoa na huwa linaimarisha upendo, lakini pia linafanya uimara wa mahusiano kati ya mume na mke. Sasa kama wewe ni mjamzito unaona sifa zifuatazo, hautakiwi kuweza kufanya tendo la ndoa katika kipindi cha ujauzito. Au unaweza kufanya tendo la ndoa, lakini unatakiwa kuhakikisha kwamba unawasiliana na daktari wako ambaye anahusika na kina mama wajawazito au nesi au mkunga, ili kuhakikisha kwamba uhakikishiwe kwamba kama unaweza kufanya tendo la ndoa katika kipindi chako cha ujauzito. Mama mjamzito mwenye shida zifuatazo, ambayo shida ya kwanza kabisa ni kutokwa damu ukeni au mimba labda inatishia kuweza kuharibika. Hapa Tanzania mimba ambayo iko chini ya wiki 28, unakuta mama anatokwa damu ukeni katika kipindi chake cha ujauzito. Mama mjamzito huyu hataruhusiwa kuweza kufanya tendo katika kipindi cha ujauzito. Na kama imetokea mwanzoni mwa ujauzito au mimba ikiwa ina miezi mitatu ya mwanzoni, basi hutoruhusiwa kuweza kufanya tendo la ndoa mpaka kipindi fulani ambacho unapoona kwamba damu imeacha kutoka na daktari wako amekuruhusu kuweza kufanya tendo la ndoa au mapenzi katika kipindi chako cha ujauzito. Sifa ya pili, mama mjamzito ambaye ana udhaifu wa mlango wa uzazi au mlango wa uzazi ni mfupi kuliko kawaida, mlango wa uzazi ambao ni mfupi au urefu wake uko chini ya sentimita 2.5, basi mama huyu anapokuwa mjamzito hatoweza kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu aendapo akishiriki tendo la ndoa inaweza ikapelekea yeye mimba yake kuweza kuharibika au inaweza ikapelekea changamoto. Lakini kuna sifa nyingine, mama ambaye anatoka damu na mimba yake iko na wiki 28 kwenda juu. Kwa mfano kuna kina mama huwa wanatoka damu labda ana abruptio placenta, maanake kondo la nyuma limeanza kujiachia kabla ya kuweza kujifungua, au kondo la nyuma limejishikiza karibia na mlango wa uzazi ambao tunaita ni placenta previa. Katika kipindi chake cha ujauzito hataruhusiwa kuweza kufanya tendo la ndoa mpaka aweze kujifungua na amalize zile siku 42 baada ya kuweza kujifungua. Lakini kwa kina mama ambao kondo la nyuma limejishikiza karibia na mlango wa uzazi ambao tunaita ni low lying placenta, au limejishikiza kabisa kwenye mlango wa uzazi na mimba iko chini ya wiki 28, pia hataruhusiwa kuweza kufanya tendo la ndoa katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia kina mama wengine, kwa mfano kama chupa imepasuka, kuna baadhi ya kina mama anaweza kawa na changamoto au alikuwa kuta zinazomzunguka mtoto zilikuwa dhaifu kutokana na changamoto mbalimbali, inawezekana alikuwa na maambukizi zikawa dhaifu na chupa ikapasuka, basi hataruhusiwa kuweza kufanya tendo la ndoa katika kipindi chake cha ujauzito. Kuna kina mama wengine ambao wanakuwa na changamoto, unakuta na mimba ya mapacha, tumbo limekuwa kubwa sana, anapata maumivu hapa na pale, maumivu ya nyonga, anapata maumivu ukeni ambayo yanamfanya yeye ashindwe kuwa comfortable kuweza kufanya mapenzi. Mama huyu pia mume wake unaweza kufikiria au mwenza wake anaweza kafikiria kuacha kushiriki tendo la ndoa mpaka mama atakapokuwa comfortable. Lakini pia kuna sababu nyingine nyingi ambazo zinawezekana sijazitaja hapa, lakini zinaweza zikapelekea mama huyu asiweze kushiriki tendo la ndoa au mapenzi katika kipindi cha ujauzito. Tunafahamu kwamba baadhi ya kina mama wajawazito miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito huwa wanakuwa hawana shauku ya kuweza kufanya tendo la ndoa au hamu ya kufanya tendo la ndoa. Ni kitu cha kawaida kabisa kwa sababu ya mabadiliko ya homoni. Kuna baadhi ya homoni zinaongezeka ikiwemo human chorionic gonadotropin hormone, ambayo hii inaweza ikapelekea mama akawa anahisi kichefuchefu, akawa anapata uchovu, akawa anapata ile morning sickness, asubuhi anapoamka anapata kichefuchefu, anatapika, hajisikii vizuri, kuna mabadiliko ya harufu. Lakini pia mama huyu anaweza kawa hajisikii kushiriki tendo la ndoa na Mwisho wa siku ikapelekea ashindwe kufanya tendo la ndoa. Kuna baadhi ya kina mama kutokana na mabadiliko ya homoni anaweza kuwa na ukavu ukeni au ule uteute ambao unakuwa ukeni ukapungua, na mwisho wa siku akishiriki tendo la ndoa anapata maumivu ukeni. Hii inaweza kumpelekea ashindwe kuweza kufanya tendo la ndoa. Ni kitu cha kawaida kabisa, hususan miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito. Baadhi ya wajawazito na wajawazito walio wengi sana huwa hali hii inakuja kupungua na ile hamu ya kuweza kufanya tendo la ndoa inarudi tena mimba inapofikisha miezi mitatu ya katikati. Lakini pia changamoto inaweza karudia tena mimba inapofikisha miezi mitatu ya mwishoni kwa sababu ya maumivu. Mtoto anaweza kawa ameshuka, nyonga inaandaliwa, inaanza kutanuka na maumivu ya hapa na pale kutokana na ongezeko la homoni, kwa mfano kama relaxin, na mwisho wa siku mama huyu akawa hajisikii kuweza kufanya tendo la ndoa. Ni kitu cha kawaida kabisa. Japokuwa kuna baadhi ya kina mama wajawazito ambao ikifika miezi mitatu ya katikati ile hali ya kufanya tendo la ndoa inaweza kaendelea kuwa changamoto, anaweza kawa hapendi kuweza kushiriki. Ni kitu cha kawaida. Wewe kama mwenzake au mwanaume unaweza kuona ni kitu cha kawaida na isikupelekee ukawa na hamaki au ukawa na wasiwasi katika kipindi chake cha ujauzito cha mke wako. Hivyo kuna baadhi ya kina mama wao ambao ni wachache sana katika kipindi cha ujauzito ile hamu ya kufanya tendo la ndoa au kushiriki na wenza wao huwa inaongezeka, japokuwa ni wachache, na hii ni kitu cha kawaida kabisa, hautakiwi kuwa na hofu. Cha kukumbuka ni kwamba mama mjamzito unaweza kushiriki tendo la ndoa toka umeanza kujigundua kuwa ni mjamzito mpaka mwishoni mwa ujauzito, mimba imefikisha wiki 37, wiki 40, wiki 42 au kipindi ambacho unaelekea kuweza kujifungua au chumba cha kujifungua ambao tunaita labor room. Lakini pia kikubwa kabisa, mama mjamzito ambaye una mwenza au una wenza zaidi ya mmoja au una mwenza ambaye si mwaminifu, ni vyema kuhakikisha kwamba unatumia kinga au kondomu kuhakikisha kwamba unaepuka kuweza kupata maambukizi ya magonjwa ya zinaa katika kipindi chako cha ujauzito, kwa sababu unaposhiriki tendo la ndoa au unaposhiriki ngono au mapenzi na wenza wengi, ni rahisi sana kuweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia na maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo ni vyema kuwa na tahadhari katika kipindi chako cha ujauzito. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba kuna faida gani ya kufanya tendo la ndoa katika kipindi cha ujauzito? Kuna faida gani ya mama mjamzito kuweza kufanya tendo la ndoa katika kipindi cha ujauzito? Unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiza video hiyo kuhusiana na faida zipi ambazo mama mjamzito anapata anaposhiriki tendo la ndoa, hususan miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito. Karibu sana. Kama utakuwa na swali unaweza ukaniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule. Karibu sana.